خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nakaribisha tena katika kipindi hiki tujaribu kuangalia katika darsa yetu ya leo ni yepi yenye kubatilisha matendo ya mja. Mwanadamu huenda ukafanya wakati mwingine mambo ambayo unajua kwamba unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe kuna baadhi ya mambo mengine unayofanya kwamba yanakuwa yanabatilisha yale matendo ambayo unajikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo darsa yetu ya leo tunaipa jina la mubtilatul a'mal, kwamba vitu vyenye kubatilisha amali za mja. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, hakika ya wale ambao wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kujinyenyekeza. Walladhina hum biayati rabbihim yu'minun, na wale ambao katika ishara za Mola wao mlezi wao huziamini. Walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao wao kwa Mola wao mlezi hawamshirikishi. Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, na wale ambao wanavitoa vile ambavyo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanavitoa na ilhali nyoyo zao, wa qulubuhum wajila, na ilhali nyoyo zao zinaogopa, annahum ila rabbihim raji'un, ya kwamba wao watarejeshwa kwa Mola wao mlezi, na huenda pengine vikawa si vyenye kukubalika. Kwa hiyo wanachelea, wanaogopea hilo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ulaika yusari'una fil khairat, hakika hao ndio wanaoshindania, wanaokwenda spidi katika kufanya ya kheri, wa hum laha sabiquna, na wao wanashindania katika hilo. Rawa at-Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Aisha radhiyallahu anha, amepokea at-Tirmidhi katika sunani yake katika hadithi itokanayo na Bibi Aisha radhiyallahu anha, qalat, kwamba Bibi Aisha amesema, sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani Bibi Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam an hadhihi al-aya, kuhusiana na aya hii pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'una. Sasa Bibi Aisha anasema, yani humu alladhina yashrabuna al-khamra, je, hao wanaokusudiwa na katika aya hii ni wale ambao wanaokunywa pombe, wayasriquna, na wakawa pengine ni wezi, yani ni watu wanaoiba mali za watu. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yabnata as-Siddiq, hapana, sio hivyo ewe mtoto wa as-Siddiq, walakinnahum alladhina yasumun, lakini wanaokusudiwa ni wale ambao wanaofunga, wayusallun, na wanaswali, wayatasaddaqun, bali wanatoa sadaka, wahum yakhafuna alla yuqbala minhum, na ilhali wao wanachelea kwamba huenda pengine matendo yao hayo yasikubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika alladhina yusari'una fil khairat, hao ndio wale wanaokwenda spidi katika kukimbilia mambo ya kheri. Ndugu mtazamaji, tutambue kwamba mara nyingi kumekuwa na tabia ya watu kwamba mtu anapofanya jambo basi anaona ameshamaliza na tayari limeshakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kinachotakikana kwako wewe tenda na ilhali ukimbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Usione kwamba umefanya basi limeshakubalika, muombe Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa umeshalifanya, pia mbembeleze akukubalie kile ambacho umekifanya kwa ajili yake yeye. Walaqad kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hakika walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, majtihadihim fil a'mali salihah, pamoja na jitihada walizokuwa nazo Maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufanya matendo ya kheri, lakini pamoja na yote hayo walikuwa yakhshawna an tuhbata a'maluhum, walikuwa wakiogopea, wakichelea kwamba huenda matendo yao wanayofanya yasikubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa alla tuqbala minhum, na huenda pengine wasikubaliwe, lirusukhi ilmihim wa amiqi imanihim, pamoja na kwamba imani zao ni za ndani sana na zimejikita kisawasawa, lakini bado wana hofu kwamba mtu anafanya ama katika maswahaba Mtume swalla salama mmoja wao anafanya matendo katika yale yaliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anachelea, huenda pengine matendo yale yana khalal, yana baadhi ya mapungufu fulani yasikubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakawa ni wenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie, wanambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Darda, amesema Abu Darda, la an a'lama anna Allah taqabbala minni rak'atayn ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Yani moja katika masahaba wa Mtume swalla salam anasema, lau ningelitambua kwamba huenda Allah subhanahu wa ta'ala amenikubalia rakaa mbili tu, basi ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, hilo linapendeza mno kwangu mimi kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Lianna Allah yaqul, kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala huwakubalia wale watakaokuwa ni wacha Mungu. Qala Abdullah ibn Abi Mulaika, amesema Abdullah ibn Abi Mulaika, adraktu 30 min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, niliwadiriki mimi watu 30 katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsihi, wote hawa katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani anasema amewadiriki maswahaba 30 katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini wote hawa yakhafu an-nifaqa ala nafsi, kila mmoja katika hawa 30, kila mmoja anaogopea unafiki katika nafsi yake. Hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali waliokuwa nayo. Lakini je, mimi na wewe? Ndipo tukarudi tukasema kwamba mtu anatakiwa ajitathimini katika nafsi yake, ajiangalie katika matendo anayofanya, asije akafanya na ilhali kuna unafiki ndani yake, ikawa ni sababu ya mambo yake kutokukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kulluhum yakhafu nifaqa ala nafsi, wote katika maswahaba hawa 30 wanachelea, wanaogopea unafiki katika nafsi zao. Ma minhum min ahadin yaqul, hakuna yeyote katika hao ambaye alisema innahu ala imani Jibril wa Mikaila alayhim assalam, kwamba hakuna hata mmoja ambaye anasema kwamba yeye ana imani kama ya Jibril au ana imani kama ya Mikail alayhim assalam. Wa mubtilatu al-a'mali ayuha al-ahibba kathira, na vyenye kubatilisha matendo ya mja, ndugu zangu katika imani, tutambue kwamba ni vitu vingi. Minha ma yubtilu jamia al-a'mal, miongoni mwa hayo yako mambo ambayo mwanadamu atakapokuwa ni mwenye kuyafanya, basi itakuwa ni sababu ya kubatilisha matendo yake yote. Yani umefanya jambo moja, basi hilo hilo moja litabatilisha matendo yako yote katika yale mema ambayo umeyafanya. Mithlu shirk, mfano wa shirki, mtu atakapokuwa amefanya shirki, basi inakuwa ni sababu ya kubatilisha matendo yake yote aliyoyafanya. Waridda, bali pia aridda, mtu kuritadi, ulikuwa ni Muislamu ukaamua kutoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanifaqil akbar, bali pia kufanya unafiki, anifaqul akbar, unafiki mkubwa, kwamba hilo ni miongoni mwa mambo ambayo yenye kubatilisha matendo yako yote ambayo umeyatenda. Wa minha ma yubtilu al-amala nafsa, na yako katika hayo ambayo yanabatilisha ile amali tu ambayo umeifanya, mengine yakawa ni yenye kubakia. Kalmanni bisadaqa, kama mtu kusimangia katika sadaka. Umetoa sadaka, umempatia mtu jambo fulani au kheri fulani, kisha baada ya hapo unaanza kumsimanga kwa kumwambia kama sio mimi ingekuwa ni 1 2 3 kwako wewe, kama au unamtangaza kwa watu, bana yule ingekuwa sio mimi angekufa yule, na kama hayo. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yenye kubatilisha amali ni hilo, mtu kusimangia, ukawa ni mwenye kusema labda nimempa fulani kitu fulani kama sio mimi na wahakadha. Wasawfa aktasiru ayuha alahiba, na huenda nikafupiza tu ala dhikri khamsata umuri, kwa kutaja mambo matano, ayakuna fiha tambihi ala ma siwaha, ili ipate kuwa ni tambihi katika mengineyo sio kwa hayo. Jambo la kwanza, Katika mambo yenye kubatilisha matendo au amali za mja, jambo la kwanza kabisa ni ashirk, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na limetangulizwa kwa sababu ya ubaya wake, bali hakuna dhambi ambayo ni mbaya zaidi ambayo amepata kuasiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya shirki. Kwa hiyo na ndipo likawa ni jambo la kwanza kabisa katika kuonyesha mambo yenye kubatilisha amali za mja. Shirki, ndugu yangu katika imani, fa innahu muhbitun li jami'i al-a'mali, tabua ya kwamba shirki, wewe kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ni jambo ambalo linabatilisha matendo yote. Qala ta'ala linabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia nabii wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, hakika umepewa wahai juu yako ewe Muhammad, wa ila alladhina min qablik, na kwa wale waliokuwa kabla yako kadhalika walipewa wahai na Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba la in asharakta la yahbatanna amaluka, ikiwa utakuwa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yahbatanna amaluk, tambua ya kwamba amali zako zitakuwa ni zenye kuporomoka, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa ni miongoni mwa watu wenye kupata hasara. Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaelezwa hivyo. Je, mimi na wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sharafu alionayo na daraja alilonalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, pamoja na kwamba amesamehewa dhambi zake zilizopita, dhambi zijazo, lakini bado anapewa maneno makali na Allah subhanahu wa ta'ala, anapewa tambihi, anaambiwa la in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Muhammad, la yahbatanna amaluk, basi tambua ya kwamba amali zako zitaporomoka, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa ni miongoni mwa watu wenye kupata hasara. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, na tutavitanguliza katika vile walivyovifanya katika amali walizozifanya wanadamu, kwa kuwa hizo amali zimekosa vigezo vya kukubalika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faj'alnahu haba'an manthura, basi tutazijalia hizo amali walizozifanya kuwa ni haba'an manthura, ni sawa na vumbi lenye kupeperuka. Rawa Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Abi Sa'id ibn Abi Fudala al-Ansari, amepokea At-Tirmidhi katika sunani yake katika hadithi ya Abi Sa'id ibn Abi Fadala al-Ansari, wa kana min as-sahaba, na huyu alikuwa ni katika masahaba. Qala, kwamba amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha jamaa Allahu an-nasa yawma al-qiyama, atakapokusanya Allah subhanahu wa ta'ala watu siku ya Kiyama, siku ambayo haina shaka, liyaumin la raiba fihi, kwa siku ambayo haitokuwa na shaka ndani yake. Nada munadin, basi ataita mwenye kuita, atalingania mwenye kulingania kwa kusema, man kana ashraka fi amalin amilahu lillah, yule atakayekuwa ameshirikisha katika amali ambayo amali ile aliifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, halafu katika amali ile akawa amemshirikisha na yeyote, yani akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika amali ile, faliyatlubu thawabahu min indi ghairi llah, basi thawabu zake ni azitafute kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu alifanya amali kwa lengo la kutafuta ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini amali ile akawa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah humwacha na shiriki yake. Siku ya Kiyama yule mwenye kulingania atakuwa ni mwenye kusema, yeyote aliyokuwa amefanya amali ambayo lengo lake lilikuwa anakusudia ni kwa ajili ya kutafuta ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akamshirikisha ima kwa kutafuta riya au kwa kutafuta ujira kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo ataambiwa falyatlub thawabahu min indi ghairi llah, thawabu zake ni azitafute kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni mkwasi, Allah hahitaji kushirikishwa na yeyote. Fa inna Allaha aghna shuraka, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mkwasi katika washirika, yani Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji ushirika. Jambo la pili, arriya. Katika mambo yenye kubatilisha amali za mja Ni arriya, mtu kufanya amali kwa kujionyesha, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali anafanya ili niweze kuonekana kwamba nimetoa, nimeswali, nimefunga, nimefanya kadha wa kadha. Arriya. Ndugu zangu katika imani, tuwe na tambihi na kipengele hiki, na kwa sababu kipengele hiki wengi katika wanadamu wanaangukia sana. Anafanya jambo lakini hafanyi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali anafanya ili fulani anione kwamba na mimi nafanya. Hili ni jambo lenye kuporomosha amali. Lakini pia arriya wa huwa ala qismain, yenyewe imegawanyika katika vigawanyo viwili. Al-awwalu, la kwanza, ay yaqsida bi'amalihi ghaira wajhi Allah, kwamba mtu akusudie katika amali zake anazozifanya akusudie asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha shirkun akbar, kufanya hivi itakuwa ni shirki kubwa, muhbitun li jami'i al-a'mal, na itakuwa ni yenye kuporomosha matendo yote. Wayusamihi baadhi ahli ilmi, na wanaita aina hii ya shirki katika baadhi ya ahli ilmi shirku niyya wal iradati wal qasd, ni shirki katika nia, shirki katika matashi na katika makusudio. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man kana yuridu alhayata ad-dunya, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeyote yule ambaye yuridu alhayata dunya, anayetaka maisha ya dunia, wa zinataha, pamoja na mapambo ya dunia, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, basi matendo yake yote tutamlipa katika hiyo dunia, wa hum fiha la yubkhasun, na wao hawatopunguziwa chochote katika hiyo dunia. Allah akasema ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hao wanaotaka tu maisha ya dunia, wana habari na akhira, Allah atawapatia hayo maisha ya dunia, lakini watambue kwamba laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hawatokuwa na chochote akhira isipokuwa ni moto. Wa habita ma sana'u fiha, na yataporomoka yote yale ambayo wameyafanya katika hiyo dunia. Wa batilun, na yatakuwa ni batil, ma kanu ya'maluna, yale yote waliokuwa wakiyafanya yatakuwa ni batil. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, inna ahla riyai, hakika wale watu wa riya, watu wenye kujionyesha, yu'tawna bihasanatihim fi dunya, watapewa mema yao hapa hapa duniani. Wadhalika annahum la yudhlamuna naqira, na hilo ni kwamba wao hawatopunguziwa hata mfano wa koko ya tende. Yaqul, atakuwa ni mwenye kusema, man amila salihan, yani anasema Abdullah bin Abbas akasema, man amila salihan, yule aliyefanya amali njema, iltimasa dunia, lakini amali ile ameifanya ni katika amali ambazo ni saliha, ni amali njema, lakini kufanya kwake akawa ni kwamba anafanya kwa ajili ya kuitafuta dunia. Sawa sawa iwe ni sauman, yani sawa sawa mtu awe amefunga lakini si kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya Allah bali kwa ajili ya kuitafuta dunia, au salatan, au akaswali tu kwa ajili ya dunia, au tahajjudan billayl, au akafanya tahajjudi katika usiku, akaamuka akasimama akafanya ibada usiku, la ya'maluhu illa iltimasa dunya, na hafanyi matendo haya isipokuwa kwa ajili ya kuitafuta dunia. Yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa fihi alladhi iltamasa fi dunya min almathaba, nitampatia katika yale ambayo amehitaji katika dunia, katika thawabu za dunia atapata kile anachokihitajia hapa duniani. Wa habita amaluhu alladhi kana ya'maluhu liltimasi dunya, na matendo zake au amali zake zitabatilika zile alizokuwa akizifanya kwa kule yeye kuitafuta dunia tu. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na mtu huyu akhira atakuwa ni mwenye kupata hasara. Hiyo ni kismu ya kwanza. Ama alqismu thani, ama kismu ya pili, ama kigawanyo cha pili katika riya, anasema an ya'mala al'amala yaksudu bihi wajha Allah, ni mtu kufanya amali ambayo kwanza katika amali ile tofauti na amali ya kwanza ile ni kwamba yeye mwenye kufanya amali ile alifanya matendo mema, lakini si kwa ajili ya kuitafuta akhira, bali ilikuwa kwa ajili ya kuitafuta dunia. Ya pili ni kwamba awe amekusudia katika amali yake wajha Allah, kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yatra'u alayhi riya, kisha katikati akifanya amali ile ikamtokea yeye riya, akafanya riya baada dukhuli fi, baada ya kuwa tayari ameshaingia katika kuifanya ile amali. Fahadha shirkun asghar, hii itakuwa ni shirki ndogo.
Rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi min hadithi Mahmud bin Labid, amepokea Imamu Ahmad katika musnad yake kutokana na hadithi ya Mahmud bin Labid radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna akhwafa ma akhafu alaykum, hakika kitu kibaya ama hofu ambayo ni kubwa zaidi inayohofia juu yenu, ashirku al-asghar, ni ashirku al-asghar, yani shirki ndogo. Qalu wama ashirku al-asghar, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema, na ni ipi basi shirki ndogo? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ar-riya, ni ar-riya, yani shirki ndogo anaichelea na anayofia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake ni mtu kufanya amali kwa ajili ya kutaka kujionyesha kwa watu, ili fulani anione kwamba na mimi nimefanya. Yaqulu Allahu azza wa jalla lahum, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na watu hao, yauma alqiyama, siku ya kiyama, idha juziya nnasu bi'amalihim, yani watu watakapolipwa amali zao siku ya kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atasema idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya, nendeni kwa wale ambao mliokuwa mkijionyesha, kwani mlipokuwa duniani mkijionyesha kwao. Fandhuru hal tajiduna indahum jazaa, nendeni katazameni, je mtakuta malipo kutoka kwao. Warawa Ibn Khuzaima fi sahihi min hadithi Mahmud bin Labid, bali pia amepokea Ibn Khuzaima katika sahihi yake katika hadithi ya Mahmud bin Labid qal, kwamba amesema kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alitoka siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnasu, enyi watu, iyyakum wa shirka sarair, jiepusheni sana, ole wenu, yani jiepusheni sana na shirki ya siri. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema ewe Mtume wa Allah, wama shirku sarair, na ni ipi shirki ya siri? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yaqumu ar-rajulu fayusalli, ni pale mtu anaposimama akawa ni mwenye kuswali, fayuzayyinu salatahu jahidan, akawa ni mwenye kuipamba sana swala yake, anafanya jihad katika kuipamba vizuri swala yake, lima yara min nadhari nasi, kutokana na yale anayaona kwamba watu wananitazama. Kwa hiyo akaiboresha sana swala yake, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhalika shirku sarair, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiyo ndiyo shirki iliyojificha, yani shirki ya siri. Wakad yatahawanu ba'dhu nnasi bihadha an-naw, na huenda wakati mwingine watu wakawa wamefanya uzembe katika aina ya shirki hii, wakaipuuza puuza, yani aina ya shirki ambayo ni ndogo. Wa huwa innama sumia asgharu, na ilhali kwamba shirki hii imeitwa tu kwamba ni shirki ndogo, binisbati li shirki al-akbar, ukilinganisha na ile shirki kubwa. Wa illa fahuwa akbar min jamii al-kabair, bali ukitazama kwamba na yenyewe pia itaonekana tu ni miongoni mwa katika zile shirki ambazo ni kubwa. Walidhalika qala alulama, na kwa sababu hiyo wakasema maulama, kwanza wakasema awalan, inna shirka al-asghar, hakika shirki ndogo, idha dakhala amalan, itakapoingia katika amali yoyote ile anayefanya mwanadamu, fasada dhalika al-amal wa habita, amali ile itakuwa imeporomoka na imeharibika. Thaniyan, inna shirka al-asghar la yughfaru li sahibi, shirki ndogo kwamba hatosamehewa mwenye kuifanya shirki hiyo. Walaysa fa'iluhu tahta al-mashia, na yule mwenye kuifanya shirki hiyo hatokuwa katika mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kasahibi al-kabira, bali yu'adhabu biqadari, bali ataadhibiwa kulingana na ile shirki au kwa kadiri yake. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kumshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, bali husamehe madhambi mengine tofauti na shirki kwa yule amtakaye Allah subhanahu wa ta'ala. Falwajibu ala almu'min, basi jambo ambalo ni wajibu kwa mu'min, an yahdhara min ashirki bijamii anwa'ihi, anatakiwa achukue tahadhari kutokana na shirki kwa aina zake zote, sawa sawa, iwe ni shirki kubwa ama ni shirki ndogo, inatakiwa ukae nayo pembeni, ukae nayo mbali, uikimbie. Wa ayakhsha ala nafsihi minhu, bali pia anatakiwa aiogopee nafsi yake kutokana na shirki. Faqad khafa Ibrahim alayhi salam, faqad khafa Ibrahim alayhi salam min ash-shirk, Kwa Nabiiullah Ibrahim alihofia katika nafsi yake kutokana na shirki, wa huwa imamu almuwahhidin, na ilhali kuwa yeye ni imamu wa wale muwahhidin. Faqala li rabbih, akasema kumwambia Mola wake mlezi, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, na niepushe mimi pamoja na wanangu tusije tukawa ni wenye kuabudia masanamu. Qala Ibrahim at-Taymi, akasema Ibrahim at-Taymi, wa man ya'manu al-balaa ba'da Ibrahim alayhi salam, na nani basi atakayeaminika na balaa baada ya Ibrahim alayhi salam? Thalithan al-mann wal-adha, yani mtu kusimanga na kutoa maudhi. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika vitu ambavyo vyenye kubatilisha amali, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msije mkabatilisha sadaka zenu kwa masimango na kwa maudhi. Yani mtu unatoa sadaka unampatia mtu, kisha baada ya muda unaanza kumsimanga, bana nilikupatia kitu fulani, kama sio mimi, kama vile. Haya yote ni katika mambo ambayo yenye kubatilisha amali za mja. Waqala ta'ala, na pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma la yutbi'una ma anfaqu, kisha wakawa si wenye kufatilizia katika vile walivyovitoa, mannan, kwa kuleta masimango, au kwa wala adha, au kwa kuleta maudhi. Rawa Muslim fi sahihi min hadithi Abi Dharri, amepokea Muslim katika sahihi yake kutokana na hadithi ya Abi Dharri radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma al-qiyama, watu wa aina tatu hatowasemesha watu hao Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Wala yanzuru ilaihim, si kuwasemesha tu bali hata kuwatazama Allah subhanahu wa ta'ala, la yanzuru ilaihim, hata watazama. Wala yuzakihim, wala hatowatakasa Allah subhanahu wa ta'ala, bali kubwa au zaidi ya hilo, wala hum adhabun alim, watu hawa watakuwa na adhabu kali. Qal faqara'aha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalatha marratin, Mtume sallallahu alayhi wasallam akayasoma maneno haya mara tatu. Qala Abu Dharr, kisha akasema Abu Dharr, khabu wa khasiru, man hum ya Rasulullah, wamepata hasara na wameangamia hao, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Man hum, ni akina nani hao? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almusbilu, ni yule mwenye kufanya isbali, mtu mwenye kurefusha mavazi yake kwa khuyala. Walmannan, na mwingine katika hao waliotajwa akasema ni yule mwenye kutoa masimango, anapotoa alafu akawa ni mwenye kutoa masimango baada ya kuwa amesaidia. Walmunfiqu sil'atahu bilhalifi alkadhib, na yule mwenye kutoa sila zake, yani bidhaa zake anapouza, basi ni mtu mwenye kutoa viapo ambavyo ni vya uongo. Hawa wote wameangamia na wamepata hasara. Allah subhanahu wa ta'ala hatowasemesha, Allah subhanahu wa ta'ala hatowatazama, Allah subhanahu wa ta'ala hatowazaki, hatowatakasa watu hawa, bali wala hum adhabun alim, bali watu hawa watakuwa na adhabu kali iumizayo. Rabi'an, tarku salati al-asr, mtu kuacha swala ya alasiri. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhu ala salati was-salati al-wusta, zihifadhini swala bali na hifadhini swala ya kati na kati, na hapa ikikusudiwa kwa tafsiri za maulama kwamba ni sala ya alasiri. Rawa al-Bukhari fi sahihi min hadithi Buraida, amepokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake kutokana na hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man taraka salata al-asr habita amalu, yule mwenye kuiacha swala ya asr basi matendo yake yatakuwa ni yenye kupomoka. Khamisan, at-ta'alli ala Allah, jambo la tano ni mtu kujikuza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa Abu Daudi fi sunanihi wal Imamu Ahmad fi musnadihi wal Baghawi fi sharhi sunna min hadithi Damdam ibn Jaws al-Yamami qal, amesema ya kwamba dakhaltu masjid al-Madina, niliingia katika msikiti wa Madina. Fanadani shaykhun, ghafla kaniita mtu mmoja, yani mzee mmoja. Faqala ya Yamami taal, ewe Yamami njoo.
Wama aarifu, na ilhali kwamba mimi simtambui mtu huyo ni nani. Faqal, kisha akasema, la taqulanna lirajulin wallahi la yaghfiru Allahu laka abadan, isije ikakutokea hata siku moja ukamwambia mtu yoyote yule wallahi la yaghfiru Allahu laka abadan, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatakusamehe milele. Yasije ikakutoka maneno haya, na ni maneno ambayo kila mmoja katika sisi Waislamu tusije tukawa na maneno kama hayo, ima ni kumlaani mtu au kumwambia wewe asikusamehe Allah subhanahu wa ta'ala, au ukamwambia kabisa Allah hatakusamehe. Wala yudkhiluka Allahu aljanna, na wala usije ukatoa maneno ya kusema kwamba Allah hatakuingiza peponi milele. Faqultu wa man anta, nikasema kumwambia wewe ni nani? Yarhamuka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akurehemu. Qal, akasema Abu Huraira, akasema mimi ni Abu Huraira. Qala faqultu, nikasema inna hadhihi alkalimata yaquluha ahaduna, neno hili analisema mmoja wetu, li baadhi ahlihi, kuambia baadhi ya watu wake, ima ni mke wake, ni watoto wake, ni jamaa zake, ni katika watu tu wa kawaida. Mtu anapopatwa na hasira wakati mwingine huenda akapituka mipaka na akasema maneno hayo kwamba kumwambia wallahi la yaghfiru Allahu lak, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asikusamee. Haya ni maneno ambayo yanajiri sana kwa watu ambao mara nyingi wamekaa mbali na mafundisho ya dini yao. Kwa hiyo Abu Huraira akasema kwamba isije ikatokea katika kinywa chako kutoa maneno kama hayo. Haya ni maneno mara nyingi watu wanayasema kuambia watu jamaa zao, idha ghadiba, pale unapokuwa tayari ameshakasirika, mpatwa na hasira, basi anaweza akatoa maneno kama hayo, au lizaujati, au akawa ni mwenye kumwambia mke wake. Qal, kisha akasema fa inni, yani Abu Huraira anasema ilhali tayari ameshampa nasaha huyu bwana, akamwambia fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna rajulaini kana fi bani Israil, hakika watu wawili, watu hawa walikuwa katika mabanu Israil, mutahabbaini, ni watu waliokuwa ni vipenzi wawili wanapendana. Ahaduhuma mujtahidun fil ibada, mmoja katika mabwana hawa wawili, mmoja katika wao alikuwa ni mtu ambaye ana jitihada za dhati katika kufanya ibada. Wal akharu kaannahu yaqul, na mwingine yani kana kwamba ni Abu Huraira anasema alikuwa ni mudhnibun, alikuwa ni mtu mwenye kufanya madhambi. Faja'ala yaqul, huyu anayejitahidi katika ibada akawa ni mwenye kusema kumwambia yule anayefanya madhambi, aksir aksir, yani acha acha, komeka na madhambi, komeka na madhambi. Aksir amma anta fi, achana, yani punguza, achana na hizo dhambi unazozifanya. Qala fayaqulu, yule bwana akawa ni mwenye kumwambia huyu anayefanya ibada, khallini wa rabbi, niache mimi na Mola wangu. Qala hatta wajadahu yawman, kisha Abu Huraira akaendelea kusema akasema hatta wajadahu yawman, mpaka yule bwana mwenye kujitahidi katika ibada akamkuta yule bwana siku moja, ala dhanbin ista'dhamahu, akamkuta katika dhambi ambayo kwake imeonekana ni kubwa mno. Faqala aqsir, kisha akaendelea kumwambia punguza punguza, acha usifanye hivyo. Faqala khallini wa rabbi, niache mimi na Mola wangu. Abu'itha alaina raqiban, je, wewe unaniambia hivi na kunifatafata na kuniambia maneno makali, umetumilizwa kwetu sisi uwe ni mchungaji? Faqala wallahi, yule bwana kwa hasira aliyoipata akasema wallahi la yaghfiru Allahu laka abadan, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatokusamehe milele. Katoa maneno haya, wala yudkhiluka Allahu aljannata abadan, na wala hatokuingiza Allah subhanahu wa ta'ala peponi milele. Qala fab'atha Allahu ilayhima malakan, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawatumia mabwana wale malaika, faqabada arwahahuma, akazichukua roho zao. Yule malaika aliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala akazikamata, akazitoa roho zao. Fajtamaa indahu, zote zikawa zimekusanyika kwake yeye. Faqala lilmudhnib, kisha akasema kumwambia mudhnib, yani yule aliyokuwa akifanya dhambi, udkhulil jannata birahmati, ingia peponi kwa rahma zangu. Waqala lil akhar, kisha akasema kumwambia yule mwingine, atastati'u an tahdhura ala abdi rahmati, je, wewe unaweza ukampatia mja wangu rehma zangu? Faqala la ya rabbi, akasema hapana, ewe Mola wangu mlezi. Qal, Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, idhhabu bihi ila an-nar, mchukueni mpelekeni motoni. Qala Abu Huraira radhiyallahu anhu, akasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, walladhi nafsi biyadihi, na mwapa kwa yule ambaye nafsi yangu i mikononi mwake, la takallama bikalimatin awbaqat dunyahu wa akhiratahu, huyu bwana aliongea maneno ambaye ilikuwa ni sababu ya kuangamia dunia yake pamoja na akhira yake. Ndugu yangu katika imani, kipengele hiki huenda mja wa Allah subhanahu wa ta'ala akateleza akafanya dhambi, na sote sisi ni wakosa, inatakiwa umfuate kwa nasaha ambazo ni nzuri, na wala usije ukatanguliza maneno ambayo ni makali, wala kumwambia kwamba hatakusamehe Allah subhanahu wa ta'ala, bali maghfira yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muachie Allah subhanahu wa ta'ala, na wala mtu asije akajiona kuwa yeye ni bora kuliko mwingine kwa kuwa tu yuko katika ibada. Na innamal a'malu bil khawatim, tutambue kwamba matendo yote kwamba huangaliwa na mshilizo wake utakuwaje kuwaje. Kwa hiyo ni wewe kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala. Unapomuona ndugu yako katika imani ameteleza, amefanya dhambi, mnasihi kwa nasaha ambazo ni nzuri, na kwa wakati huo huo ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala asije akakufanya na wewe ukaangukia kufanya dhambi kama ile. Ila baya zaidi ni wewe kujiona ni bora kuliko mwingine. Haya si katika mambo ambayo tumeamrishwa na sheria yetu. Mpaka kufikia hapa niseme tu subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.